Ni siku chache tu baada ya gavana wa Nairobi Mike Sonko kukata rufaa kuhusiana na bondi aliyopewa katika kesi inayomkabili ya ubadhilifu wa shilingi milioni 357 na pia kuwataka majaji watatu kutojihusisha na kesi dhidi yake. Wakili wake Harrison Kinyanjui leo amemwandikia jaji mkuu David Maraga barua akimtaka kuingilia kati baada ya kesi hiyo aliyowasilisha Disemba 18 na kuorodheshwa kama ya dharura kukosa kusikizwa leo na Jaji Stella Mutuku. Wakili huyo anasema alifahamishwa kuwa kesi hiyo itasikizwa Januari 21, siku ambayo Sonko pia anatarajiwa kuhudhuria mahakama ya Voi kwa madai ya kumjeruhi afisa wa polisi alipokuwa akikamatwa.
It came before the Honorable Justice Mumbi Ngugi on the 19th of this month, and she gave us a hearing date for today for directions. We appear there, and indeed the case is listed at 9 o'clock. The judge doesn't show up. And we want to ask the Chief Justice to exercise his powers to intervene, because justice delayed is justice denied. And we are saying that this is an issue of great public importance.
Kwenye kesi hiyo aliyofikisha mahakamani, Sonko amewataka Jaji Mumbi Ngugi, Grace Ngenye na John Onyiego kutojihusisha na kesi dhidi yake.
A judge must be impartial. So these judges have taken a position or held cases of the governor, which then implicate their partiality. It then behooves them, it's upon them now to recuse themselves.
Kulingana na Sonko, Jaji Mumbi Ngugi na Grace Ngenye waliamuru magavana wa Samburu, Gavana Moses Lenolkulal na wa Kiambu Ferdinand Waititu kutofika ofisini, huku Jaji John Onyiego akisemekana huenda anaegemea upande wao. Sonko alikata rufaa akitaka dhamana aliyolipa ya shilingi milioni 15 pesa taslim ili kuachiliwa kutathminiwa upya, huku akipinga amri ya kuzuiliwa kufika ofisini bila idhini ya polisi. Vilevile Sonko anamtaka spika wa kaunti ya Nairobi Beatrice Elachi kuzuiwa kuchukua hatamu kama kaimu gavana wa Nairobi.
Section 62 subsection 6 is what he's saying of the Anti-Corruption and Economic Crimes Act has said that a person in his capacity should not be told to move away from office. And that is a protection of the law. It's a constitutional issue. So we are before the court saying that this cannot wait.
Macho yote sasa ni kwa Jaji Mkuu Maraga na mwelekeo atakaotoa baada ya kuipokea barua hiyo. Daniel Kariuki, K24, Wikendi.